Ili tatizo linikumbushe lina miaka mingapi ndani ya mwili wako?
Tatizo hili
Mm.
siwezi kujua exactly muda gani,
Toka elfu mbili na
lakini 2012, 12
kumi na mbili ndio ile uliumwa sana ukalazwa, si ndio? Ilikuwa 2012. Sasa je, katika 2012 nyuma yake tatizo ulikuwa nalo, labda ukumbuke hapo,
siwezi kujua, si mpaka tu lilipo erupt pale pale Hindu Manda.
si ndio? Ilikuwa 2012 ukaumwa sana ukalazwa, ilikuwa 2012. Je, yani hapa katika kumbukumbu yako labda ilikuwa hapo nyuma, labda 2011 au na 10 ndio ukumbuke muhusika sasa, sababu 2012 yeye, mimi sasa mpaka kwenda tulivyopima ilikuwa 2012, sio na 15 ile.
15.
Kwa mimi sasa ile kwenda kupima na mimi nikajulikana na tatizo, si ilikuwa kwa upande wa kwangu mimi ilikuwa 2010 na wewe 2012 ndio ile ulilazwa. Sasa wewe mwenyewe ukumbuke kwa hapo nyuma. So yani kikubwa cha ile kwenda hospitali na kujulikana una tatizo
Ni 12.
2012.
Huko nyuma hapakuwa na proper record yoyote,
2012.
na inawezekana kulingana na hali halisi inaweza kuwa nilikuwa na tatizo hilo muda mrefu mpaka nilipokuja kupata strike ya kifua.
Maana aliugua TB. Yaani aliumwa. Kuumwa akapimwa ndo akaonekana na matatizo haya ya HIV na TB. Tena TB ile sugu.
Halafu hawakuniambia, unajua yule nani yule Kibushuti yule wa kijana wa Kenya yule, hawakunieleza kitu chochote.
Sijioni yule alikuwa
Ina maana wangeweza kuniacha hivyo mpaka hata ningekufa,
kwa mimi
mpaka baada ya kuanza kuhangaika kutafuta kwa nini na nini, ndio yule mama yule alikuwa amenifanyia mazoezi wakati mkono imekataa hata kunyoka, ndio nikajua sasa consultancy ile kwanza walikuwa wameikwepesha, ina maana nisingepewa taarifa.
Mm.
Na yule daktari alikuwa akinihudumia nasi alifariki,
daktari gani?
yule ambaye alikuwa anafanya kazi na Muya.
Mimi simjui.
Okay.
Dokta, simauliza tu kwa mzee, maswali ya mzee hayo, sikusema haya sawa haya.
Yeah, wewe
Mimi nilikuwa nasaidia ule muda. Sawa.
namuuliza yeye tu, nitamuuliza maswali matatu tu, moja hilo.
Sawa.
Moja hilo.
Mimi kwa uelewa wangu wa kibinadamu kisaikolojia, tatizo linawezekana kuwa nilikuwa nalo nyuma, liko linaweza kuwa lilikuwa tangu muda mrefu, lakini sikuwa na kitu chochote kilichokuwa kina notify kwenye maisha yangu.
Mm. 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 Mm.
Kuja kuumwa sasa ndio hiyo 2012
Kuja kuugua, ndani ya kuugua kule ndio nikaibuka na hili.
katika vipimo.
Zile dawa nilizokupa ulizimaliza lini na ukakaa bila dawa mpaka lini, mpaka hivi ulivyokuja tena kuniona? Ndio swali langu la pili.
Ya hizi toka kipindi kile zile dawa nilipozimaliza,
Mm.
nimetumia dawa hizi za kawaida once mwezi mmoja,
Wewe fanya ngoja na mimi ni nani nimsaidie kwa hilo.
mwezi mmoja.
Ngoja.
Baada ya hapo sijatumia dawa.
Si ndio? Yaani nataka ni kiwango gani, yani zile dawa nilizokupa kwanza ulivyokuja kwangu nikakupa hizo dawa, ulipomaliza ukakaa bila kula dawa hadi leo ni muda gani?
Si ndo anataka ajue lini. Dokta samahani, namsaidia kwa hilo.
Mm.
Mimi huko niliandikaga kwenye simu yani nani, tulikuja kwako hapa wote wawili tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021.
Mm. Mm.
Naona baada ya kuja hii mwaka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021 ndo tukaenda vizuri na dawa na kufuata maelekezo yako na nini.
Mm.
Ilikuwa wa 8. Alafu tukaacha tarehe, yani tukaacha 2021. 2021 mwezi wa 10. 2021 katika kumbukumbu yangu inaniambia mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 sio wa 11. Wa 11 nina hisia wa 10.
Ngoja niangalie kile kikadi mimi nilicho daktari aliniambia nikapime damu yangu nijue group, alafu nikamtumiaga kwenye message ndo ikawa basi.
Nasema wa 10 ni sawa, lakini mimi ndio niliondoka na dawa mwezi wa 11.
Kumbuka nao unachokumbuka unasema.
Okay, wa 11 tuache wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Hicho kikadi chenyewe si. 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka leo wa sita.
Ni miezi mingapi?
Miezi minane.
Miezi 8. Haya, njoo chungulie kipimo hichi. Tizama kipimo. Vaa mawani.
Miezi minane. Miezi minane. Mimi huko nilikuwa nasema tulivyokuja kwenye dawa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8 2021.
Kwa sababu nilienda nikatumia ile dawa zikaisha.
Lakini ona, lakini sio mbaya hata kama kupishana hapo kidogo, hiyo mwezi wa hiyo unaosema wa 11.
Tizama kipimo chako tuliopima.
Okay.
Anakuambia tizama kipimo chako. Miezi 8.
Kitizama, kirudisha hapo hapo unapokitizama.
Anakuambia kirudishe hapo hapo, kitizamia hapo hapo.
Kitizama.
Sisogea. Sogea hapo uone vizuri kama uone.
Sielewi sasa, maana mpaka nimeshasahau hata ile ni.
Njoo tizame mama, labda kidogo macho yako makali zaidi.
Kakigeuza, naweza nikakipindua hivi.
Sawa.
Kipimo dokta, naona nani hiki cha kwanza hichi hapa kuna kama kakijani kamechungulia. Alafu nikitizama hiki cha pili kuna hapa kidogo hivi, alafu kuna mstari ambao uliokolea.
Mistari ni miwili mmoja.
Mistari naiona hapa, nauona mmoja, lakini hapa nani hapa kwenye kialama hichi hapa ambacho kama kimstari tena kwa hapa chini yake naona kama kuna, yani kuna mstari lakini uko faint, lakini kwa hapa mwanzo mwanzo ndo kama kidogo unaona mstari, lakini huku unakoshuka chini hivi yani kama unaona ni mstari lakini umefifia sana, ila huo hapa wa kwanza hapa unaonekana umekolea. Ndio ninachokiona mimi.
Uliokolea ni mstari wa control.
Ndio huu hapa.
Ndio huo hapo.
Hapa hapa umekuwa kwenye duara hivi.
Mstari wa positive haupo, kuna alama ya kutokeza kwa mbali, ya kutokeza.
Kuna alama ya kutokeza hapo, ndio hicho nilichokuwa nasema, lakini huku tena chini kama umefutika futika sana, lakini kuna kaalama yani unaonekana kama mstari, lakini ukifanya hivi kidogo ndio ukifanya hivi dokta kidogo unauona ni mstari, lakini ukitoa hivi ni unaona kaalama kametokeza tu kama katone kwa hapa mbele. Ndio ninachokiona mimi.
Haya, asante. Sasa kwa nini tumefanya hivi? Tungetumia sasa hivi, mimi sikuhesabu kama wewe ni positive. Sikuhesabu kama ni positive kwa sababu ulitakiwa mstari uchore kwanza ndo uje huku, lakini mpaka dakika 8 haujachora kuwa ni positive. Sasa tungefuata ule utaratibu wa dawa vizuri, wewe ungenipa historia nzuri sana, kwa sababu ile miezi uliokaa bila dawa ungekuwa uko vizuri sana.
Nataka niseme neno daktari nisiloruhusiwa hata kusema. Hii ni mimi mwenyewe ndani, from ndani yangu. Unajua ni kule nakokaa ni remote sana, niko pembeni sana na mazingira nayafahamu, lakini mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba hizi dawa nilizokunywa hizi zimenifanya nika survive hivi.
Nina uhakika huo, yaani hii sijui ni kwa nini kinachonipelekea kusema hivyo. Kinachonipelekea kusema hivyo ni mazingira niliyokuwa nayo na mambo hapa kabla ya, yani kama mkimbizi fulani hospitali kutokuonekana. Lakini hakika nilikuwa nasema ingekuwa ni matumizi tu ya dawa hizi ya ARV za kawaida, mapito niliyoyapitia hapa katikati, nilikuwa na hali mbaya sana. Yaani nilikuwa na maana ya kwamba hata kama ingetokea tu kwamba sasa natumia tu dawa hizo za ARV nikakutana na shida hiyo, nilikuwa niko na shida kubwa sana. Nimekumbuka kile kipindi cha kwanza tulikuja hapa, cha kwanza kabisa, na nikapima, na nafikiri vipimo mpaka leo vipo, hata kile cha kwanza maana tumekitunza. Dawa hizo nilipozitumia mimi, japo wale walikuwa wananipa ARV walijidai, hapana, sikusema. Hiyo ni siri ya mimi na daktari wangu. Sikuwaambia. Nasema bado umeimprove sana. Sikusema kitu chochote kwamba nimefanya nini. Japo kuna tuchukua mpaka mafuta ya nini yale ya samaki, eh? Nakumbuka kabla hatujaja hapa. Zile dawa zote nilizopewa nilikuwa ni access, nilikuja nikiwa ninaumwa baada ya kupata infection kule. Lakini nimekuja kupata infection ambayo definitely nilikuwa najua kabisa kwamba hii with ARV peke yake isingeweza kusurvive. So nilikuwa sijui. Naona kuna vitu vingine features kama hizi. Alafu features kama hizi kule kuna wadudu.
Nanifunza.
Kuna funza, lakini pia kuna contamination ya wadudu wengine. Huku kuna sehemu nilikuwa attacked, nilianguka kwenye matope fulani. Baada ya kuanguka tunakuwa kama mtu umeingia kwenye maji ya moto na unaota vitu kama majipu hivi yanatoka maji. Mimi nilikuwa sijui, lakini matatizo ya wale wenyeji wenyewe wanajua. Na ni sehemu moja na utelezi na ni ya namna ya fulani hivi. Hili ni yaani ilikuwa tu kama ni dawa hizi za kawaida hizi. Ilikuwa na kesi nyingine mpya tofauti na hii kesi, lakini nimetumia dawa za kawaida sana nikapata nafuu na mpaka sasa hakuna dawa ya ajabu niliyotumia. Unaona? Kwa hiyo mimi bado ninasisitiza tu kwamba hizi dawa ambazo nimezitumia hapa, hata huyu tulikuwa tunaongelea, tunawasiliana naye wakati mwingine tunasema hata masaa mawili tunazungumza tu. Kumbe hizi dawa mimi ndio zimenifanya nikasurvive. Kabisa, honestly, dawa zako ndio zimenifanya mimi nikasurvive. Hata sasa hivi kwenda kwangu huko na kwenda kwa kuchemea, japo siko katika hali nzuri. Ni kwa sababu dawa sasa nilikuwa situmii.
Kwa kuongezea dokta, nani, alafu chasema hayuko kwenye hali nzuri, ni kweli. Wakati tunakuja hapa ile tarehe 1 mwezi wa 8 ile kwa mara ya kwanza kabisa, tena yeye mwenyewe ndio alifanya bahati kusikia wewe tangazo kwenye redio. Ndio mpaka kufuatilia ndio tukaja hapa. Unaona, tukasema Mungu tunakushukuru umetuelekeza mahali. Unaona, tulikuja tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021, ndio mara ya kwanza kabisa kuja kwako mimi, hiyo nimeisave huku kwenye simu yangu. Unaona? Nilichokuwa nataka kusema nani, wakati tulivyokuja hapa, si akaenda kule kwenye shughuli zake, alivyoenda akarudi. Kurudi dawa alikuwa hana. Unaona, akaja, yani ukimwangalia hapa sasa hivi anaonekana vizuri. Yani alikuja yuko hivi, hata mimi nilivyomuona nikashangaa. Yani kaja mtu mgonjwa mpaka nikashangaa kasafiri vipi peke yake, na lakini alikuja yeye peke yake. Unaona? Mpaka nyumbani, unaona? Kaletwa na bajaji, yani hivyo baada ya kushuka ile Ubungo zamani pale panatumika, kaletwa vile, unaona? Amekuja pale lakini na hali mbaya sana. Akilala usiku anachemka. Mwili yani unachemka, unaona? Ndio tukawa tumekuja hapa. Unaona? Tulipokuwa tumekuja hapa ndio kupata hizi dawa zako. Ndio kule kama ni siku nafikiri 3 kama sikosei. Ikawa badiliko. Yani badiliko, unamwona mtu yani anaanza kupata kanafuu, alafu na kule kuchemka kukaanza kuondoka kidogo kidogo. Lakini hata sasa hivi nafikiri ni kwa ajili ya kuacha hizo dawa. Anachemka. Anachemka usiku. Alafu pia anaweza akachemka muda wote ambapo hata kama sio usiku. Unaona? Pengine hata asubuhi ile kawaida mimi naondoka sinaenda kazini namwacha. Ikawa masaa labda kwenye saa 3 sijui saa 4 huko anachemka. Unaona? Au saa 6 anachemka, kuchemka kweli kweli tumbo huko yani ana Wa moto, alafu kule akichemka kwa kalala anakuwa kama akapigwa. Sasa labda tumuulize mwenyewe kama nguvu zinamuisha mwilini. Yaani anakuwa kama mtu aliyechapatika fulani. Akishachemka, alafu unamwona hata nini, hata kupumua kwake unakuona yani kama kunakuwa kwa nguvu. Mimi mara nyingine mpaka naogopa. Yaani akishachemka. Unaona? Ehe, ndio mimi nimetaka kuelezea hilo pia.
Lakini sasa labda, samahani daktari, nitolee mimi maelezo kwa experience yangu na wewe unaweza ukaelewa. Unajua nilikupigia simu nikakwambia niko Kibakwe. Nilikuwa na Kibakwe.
Yaani hospitalini kule.
Kibakwe.
Ndio.
Si nilikwambia?
Ehe.
Na kile nilichokwenda kukutana nacho kule. Nilikwenda kule nina infection. Na ile infection ilikuwa imenipa
Hiyo Kibakwe anasema ni hospitali ya huko aliko huko, si ndio? Inaitwa Kibakwe.
Ilikuwa imenipa jipu. Kule kuna majipu ya namna fulani, hata Yohana alimshika jipu sana hapa. Ikakaa muda mrefu sana. Hayaponi. Mpaka nikawa nasema ni kwa sababu ya mazingira ya nguruwe ni nini au ni nini? Ile jipu kama tabia jipu, sio utamtoki au umefanya kitu kama hicho. Sasa kulikuwa kuna kuja wakati ninachemka. Ninachemka sana. Baadaye tena ina subsidize, yani unakuta hali ile jipu likaanza mpaka likapona. Sasa nilivyokuja kupata vijipu vidogo vidogo hivi, hii hali yanaponiona nayo huyu, sio kwamba ni hivi, nimeshakuwa na experience na muda mrefu. Mpaka hii damu yenyewe ilibadilika, ikawa na damu yangu sio. Lakini kinachotokea ni kwamba ninapokuwa na kipele kikiingia kwenye stream ya damu ndio kinachokozi mwili kuchemka. Ninachemka, nikiminya yanatoka maji pamoja, baadaye yanatoka kama usaha. Lakini sio damu. Inatoka ni maji maji ambayo mchanganyiko na manjano manjano basi. Alafu jipu lake likinani hapa kama kuna sehemu sijui ni upande huu. Unaona hivi? Haya yote ni signs zake. Lakini sijui ni huku. Yes.
Natosha, tumeshakula.
Ni huko, ni huko. Sasa kimesha hili. Yaani unakuta jipu limetengeneza hapo, linatanda sehemu nzima, lina ganda. Pale kwenye mdomo, kila ukisema
Kuna lile wapi? Ni kwenye mguu sijui ungeonyesha ni wapi pale lile duara kubwa liko wapi?
Si liko.
Pana duara moja kubwa.
Acha tu, mimi nimemuelewa.
Dokta, ungeliona lingekuwa vizuri.
Ananielewa. Palikuwa pana ganda sehemu mpaka unakuwa unaona sehemu fulani kama imepigwa imeviria kule kwa ndani. Ndio hiyo inasababisha unakuwa unapata moto.
Okay. Sasa mimi nikuulize swali la mwisho, nimekuelewa vizuri sana. Vidonge unavyokula uliviacha kwa sababu zipi? Hivi vya kliniki zenu hizi.
Kulikuwa na factors nyingi tu. Sio kama niliziacha, ni kwanza ni kutokuwa na access. Kwa sababu mara ya mwisho nilimtuma huyu kwamba zimeisha niletee, akaniletea. Lakini kulikuwa na kama sharti la kwamba yeye yuko wapi huyu, kwa nini asije yeye mwenyewe akaja akachukua. Anyway, hilo likawa ni moja ya tatizo kwamba niko mbali, siwezi nikapaacha jinsi palivyo. Hata hivyo nikasema hata nikija huku sina kitu chochote. Sasa nakuja kufanya nini? Kama nikurudia hizi dawa bado nina tatizo langu liko pale pale. Lakini shida iliyokuwa kubwa, dawa hizo hata wenyewe niliwaeleza hapa, zinanipa kiungulia sana. Halafu huku tumboni kunakuwa kunatoka, sio tu hata sasa kidogo nimekuwa na nafuu tena.
Hewa chafu.
Hewa chafu. Ukishazinywa tu, yani kunakuwa na tribulation fulani kwamba zinakuondolea ile raha ya kwamba wewe unaishi. Hizo dawa yani zinaleta side effect fulani. Mate yanakuwa machungu sana. Wakati mwingine unapokuwa unazungumza hivi, mtu anayekupenda anakuambia kama yeye huyu yuko karibu sana, mbona mdomo unakuwa Lakini kwa wakati mwingine umejisahau na unaongea na mtu na unataka kuongea naye, mchuna
Yaani hewa chafu inatoka mdomoni. Yeye mwenyewe akawa anasema hili tatizo litakuwa linatokea tumboni. Maana sasa unaongea kama hivyo, unaongea naye karibu, unaona hewa chafu inatoka mdomoni. Mimi namwambia, nikamwambia nikamwambia usafishe nani mdomo vizuri.
mpaka nikawa nakwepa kula chakula, kwa sababu kila unazidisha lile tatizo zaidi. Unaona, usipozinywa swali linakuwa shwari.
Meseji hiyo ulibahatika kuambia wanaokupa hivyo vidonge?
Niliwaambia
Wakasemaje?
sijui nisemeje, yaani kwamba majibu yao ya, unajua wakati mwingine unatoa shida yako halafu anaipokea ile shida inaonekana kana kwamba wewe kwa sababu huna sio fani yako, kwa hiyo hujui, anakwambia ndio dawa yenyewe ndio unaotumia iko hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine vumilia tu, itatoka kuja kutoka hiyo. Mpaka kipindi fulani nikapiga kelele, wakaniambia basi ngoja tukubadilishie. Wakanibadilishia, lakini hata matokeo baada ya kubadilisha yaliendelea kwa hivyo.
Okay.
Mwisho tu unafika una generalize kwamba inawezekana tu ni kwa sababu hata ningewaambiaje wao wanastiki na dawa walizonazo. Sasa utawabadilishaje wakupeleke kwenye alternative way nyingine badala ya kile walichonacho? Watakupa chakula gani kama pilau yao ndio hiyo waliounga na mchuzi wa kuku?
Alafu kwa kuongezea hapo, nakumbuka hata kipindi kile ulipokuwa unamwambia Dr. Muya yani ikawa kwamba kama anafikiria akasema, sasa wewe mzee nitakupa dawa gani? Unaona, sasa wewe mzee nitakupa dawa gani yani? Unaona, sababu daktari mwenyewe naye saa zingine unajua si kila mtu anavyopimwa. Mimi mfano nayokula mimi ni tofauti. Mimi ni aina moja na ni mara moja tu asubuhi basi kimoja kutwa mara moja kila siku. Yeye ni aina mbili.
Yeye anakula vidonge aina mbili.
Aina mbili, ehe, yeye anakula aina mbili na mimi aina moja, unaona? Tuko tofauti.
Kwa hiyo nimalize ili nikuruhusu na wewe uende, na mimi na kipindi leo nataka niandae cha kuzungumza. Swali langu la nyongeza la mwisho, tokea uache kula ARV mpaka leo ni miezi mingapi?
Nimeziacha kitambo, unaweza uka express wewe.
Nani? Huu mwezi wa sita. Huu mwezi wa sita wote hukula. Hivi zile ambazo nani? Zile ambazo nimekunywa
Mimi naweza kueleza so far sasa hivi ni miezi zaidi ya 3.
ni zaidi ya mitatu. Ukisema zaidi ya mitatu ina maana wa sita, wa tano, wa nne, ina maana kama tuseme labda ulikula mwisho mwezi wa tatu. Wa nne, wa tano, wa sita. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiyo inaweza ikafika miezi mitatu.
Sasa mimi nimalize kwa kusema maneno mawili tu.
Kwa
Swala la uamuzi kuacha kula hizo dawa mimi halinihusu na siliingilii, kwa sababu wewe una sababu zako za kufanya usizile.
Sababu ya kwanza sio ya initiation yangu. Sababu ya kwanza iliyokuwa mbaya zaidi ni kwamba walikuwa wananipa hardship hata ninapokuwa nazitaka zile dawa. Kipengele kile kinakuwa ni cha kumsumbua huyu mama mpaka wanafika mahali kwamba yeye mwenyewe mpaka aje. Unanielewa? Kwanza kuna tatizo moja daktari ambalo unapaswa kulijua, pengine huwezi kulijua wewe kwa sababu sisi tunakuambia ndiye tunakabiliana nalo. Kwa hiyo wewe hawa hata kama mkikutana nyinyi wenyewe huko ni ushindani wenu wa namna fulani, hawezi ukakwambia kitu hicho. Hivi mimi kila wakati unakwenda unanipima ile viral load. Na viral load si ni kipimo kama hiki ni chepesi tu ambacho unaweza kuidentify kwamba huyu mtu ana shida ya namna gani. Lakini unanipima leo na unachukua na hela. Tena baada ya muda mfupi tu au miezi miwili unakuja tena unanipima.
Shilingi 10,000 kile kipimo, kipimo unalipia 10,000.
Halafu haunipi matokeo ya aina yoyote.
Hicho kipo dokta.
Yaani unakwenda unapima.
Hupewi majibu na utaulizia hupewi majibu. Au mimi mara ya mwisho nakumbuka nimeulizia, naambiwa nani maendeleo ni mazuri. Basi unaambiwa hivyo. Unaona sasa, yani kwa kweli huko hospitalini ni basi tu, lakini
Kwa ujumla hilo ndio tatizo kubwa ya kwamba kikwazo cha kuzipata zile dawa nikiwa mbali, sina access.
Ni kikwazo.
Hata wakati ule nikawa na ugumu wa kiuchumi kwamba siwezi nikasafiri, na kile nilichokuwa nakifanya pia siwezi nikakiacha. Ina maana nikikiacha basi nijihesabu kwamba sina kitu chochote nachokifanya. Sasa unaweza ukawa ukafa kisaikolojia, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba haya yote ambayo yamekuja mpaka akafikia kwenye stage hiyo, kama yangeenda vizuri nilikuambia, na bado ile wish yangu ni ahadi kwamba kama itakwenda smooth mpaka kufika pale, nilikuwa na kitu, kwa sababu naona hapa kuna kazi ambayo inanipasa hata mimi kwenye sehemu fulani kugusa, nikiwa kama shahidi mwaminifu katika hili. Sijui unanielewa Sasa walipoanza kunipa kazi ya kwamba nayemtuma anisaidie nizipate zile dawa, likawa ni tatizo.
Vizuri sana.
Ikawa shida.
Halafu pia
Ukibembeleza sana wanasema tunampa vya wiki mbili tu.
wananipa ya kipindi kifupi tu kwamba nije nionekane, lakini kitu ninapokuja kinachosisitizwa ni kupima viral load.
Kupima viral load.
Sipati majibu. Sasa mimi sijui, hebu nichukulie tu kwamba ni mtu wa namna gani?
Nimekuelewa.
Alafu dokta, kingine kwa mimi niliposikia haya matatizo ambayo tunayo haya, kwamba ukiacha kunywa dawa yani ndio umeharibu kila kitu, ni bora toka mwanzo labda ulivyojua una tatizo ungeacha tu kabisa, kama kufa ukafa, kuliko uanze unani. Mimi hilo nalijua linasemwa hivi. Yaani ndo kama mzee, mimi mzee pia nikamwambiaje, kwa nini umenani? Yaani nini nakuwa dawa si nikuleteza wiki mbili tu nini si zimekwisha? Zimekwisha. Nikasema basi nani fanya urudi uje, sababu huku na wenyewe si wanakuambia uje upimwe, sijui na wao wanasisitizwa na nini, unaona? Ndio unakuta ikaenda siku zikafika mpaka hivyo, sababu unajua ukiacha ni shida.
Sasa tumalize.
Ukiacha ni shida.
Tumalize.
Mimi naendelea.
Nimefurahi kitu kimoja kwako.
Ndio dokta.
Ni maamuzi yako ya siyaingilii, lakini nimefurahi kuwa tokea uache kula dawa za kwangu na tokea uache kula dawa za ARV, changamoto uliokutana nayo, kungekuwa hakuna msaada madhubuti, ungekuwa huko kwenye hali ngumu sana.
Mno.
Ungekuwa katika hali ngumu sana. Alafu leo nimekupima, nimeacha makusudi na rekodi hichi kipindi mpaka dakika 28, bado sipati ile real positive ambao kwangu ni ushuhuda mkubwa sana. Ukumaliza dawa katika kipindi nilichokupangia na utaratibu, lakini umekaa muda mrefu bila kutumia dawa, bado still umekutana na changamoto, lakini bado still neno ile positive ambalo litakiwa liwepo kwa sababu mwili wako uko wiki na kila kitu haikuwepo. Kwangu mimi ni ushindi mkubwa sana sana sana. Yaani ni siku kwangu leo ni siku ningetakiwa nikatafuta kitu chochote cha kuniliwaza cha kunifurahisha nile. Lakini niombe ombi moja. Tumia dawa kwa utaratibu nilokupa kwa wiki hata mbili au moja, tuje tupime tumalize, ili tumalize period ya miezi mitatu, ili uwe huru kufanya shughuli zako na uwe huru kufanya kila ambacho wewe unahisi ukikifanya mambo yako mengine yanakwenda. Kwa hiyo ningekuomba hata unga wa dona leo tumia, lakini usikose kutumia dawa leo. Tumia hiyo dawa vizuri mpaka tumalize ile period yetu, itakuwa nzuri sana.
Daktari.